بعرفة ولك الحمد بيوم النحر، لك الحمد كثيرا ولك الملك ولك الشكر، لا إله إلا أنت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, kwa mukhtasar wa hali ya juu, khutba yetu inasema kisa cha kutaka kuchinjwa Nabii Ismail alayhi salam. Kisa ni kirefu ndugu zangu, lakini namuomba Allah anijalie kuifikisha kwenu kwa mukhtasari wa hali ya juu. Kisa hiki kimetajwa ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu Safat aya nambari 99 hadi 111. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akimzungumzia baba wa manabii, baba wa tauhid, baba wa iman, Ibrahim alayhi salam. Allah anatuambia akimnukuu Nabii Ibrahim alayhi salam, waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin, rabbi hab li minas salihin, fabashsharnahu bighulamin halim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in shaa Allahu minas sabirin. Nabii Ibrahim alayhi salam Watu wake walipomfanyia vituko mbalimbali, kituko cha mwisho walimtumbukiza ndani ya moto. Allah alipomuokoa akamtoa salama salmin, akawaacha watu wake na akaondoka, akasema inni dhahibun ila rabbi sayahdin, hakika yangu mimi Ibrahim sasa ninaondoka, ninaelekea kwa Mola wangu mlezi, naye ndiye atakayeniongoza. Kisha Ibrahim akamwomba Mola wake, Allah amjalie mtoto mwema, Allah amjalie kizazi chema. Akasema rabbi habli minas salihin, Mola wangu mlezi nijalie, nitunuku mtoto atakayekuwa miongoni mwa wema. Hapo ndipo Allah alipopokea dua yake, ni papo kwa hapo akasema Allah, fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria mtoto aliye mpole kabisa. Ismail akapatikana, ndugu zangu. Ismail akaanza kukua, ndugu zangu. Kwa mujibu wa maulama, alipofika miaka 12 au 13 takriban, Nabii Ibrahim alayhi salam akaanza kuota ndoto mfululizo. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas, ru'ya al-anbiya wahyun, ru'ya al-anbiya wahyun, ndoto ya manabii ni wahyi. Iblis, shaitan hawezi kumchezea nabii katika manabii akamletea ndoto za uongo. Ibrahim alayhi salam akawa anaota mara kwa mara akiwa anamchinja mwanaye wa pekee, mtoto wake wa pekee, ambaye baadhi ya ulama sira wa tarikhi wanatuambia amempata akiwa mtu mzima, takriban ana miaka 90. Nabii Ibrahim ni katika manabii waliopewa mtihani wa kuchelewa kupata mtoto, kama Kuchinja. Fanzur madha tara, mwanangu tafakari, mwanangu angalia, kisha unipe mrejesho, unaonaje? Tazama huyu mzazi aliyemfanya mtoto wake kuwa rafiki, si mzazi dikteta kama mimi na wewe, si mzazi mwanajeshi ndani, mguu sawa mguu pande, lala na kuchinja, mimi ndio baba yako, bali anamsikiliza mtoto wake.
Ndipo sauti ikatoka mbinguni, wanadainahu ayya Ibrahim. Hapo ndipo tukamnadi, hapo ndipo tukaanza kumuita ewe Ibrahim, stop, usiendelee kumchinja mtoto wako. Inna kadhalika najzi almuhsinin. Ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya wa nadainahu an ya Ibrahim, na tukamnadi kutoka mbinguni, ewe Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, hakika tayari umekwisha sadiki ndoto, umekuwa tayari kutekeleza wahyi na agizo la Mola wako mlezi. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika sisi hivi ndivyo tutakavyowalipa watendao wema. Baada ya kuambiwa usimchinje, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Jibril alayhi salam akaanza kupasua mawingu ya mbingu zote mpaka wingu la mbingu ya dunia, huku akiwa amemkamata kondoo. Wafadainahu bidhibhin adhim, na tukaleta fidia, tukamletea Ismail fidia, badala ya kumchinja yeye tukamleta fidia kondoo aliyenona kabisa, kondoo aliye mtukufu kabisa. Abdullah ibn Abbas anasema kondoo huyu aliandaliwa, alikula misosi ya peponi miaka 40. Kondoo ambaye alikuwa ni mweupe, mwenye macho makubwa, mwenye mapembe yaliyo mazuri kabisa. Ndipo sasa fidia ikashuka, kondoo aliyekula, aliyeishi katika pepo miaka 40 akaletwa, na hatimaye Ibrahim akamchinja kama fidia badala ya mwanaye wa pekee Ismail alayhi salam. Ndipo Allah akasema watarakna alayhi fil akhirin, tukaacha sifa njema za Ibrahim baada ya kuondoka kwake kwa wale watakaokuja. Angalia leo mimi na wewe tunamzungumza Ibrahim alayhi salam kwa utayari wake, kwa kumtii kwake Mola wake na kwa kutekeleza kwake maamrisho na maagizo yake. Salamun ala Ibrahim, salam salam juu ya Ibrahim. Kadhalika najzi almuhsinin, hivi ndivyo tutakavyowalipa watendao wema. Innahu min ibadina almu'minin, hakika ni mwa waja wetu walioamini kabisa. Kwa ufupi ndugu zangu, kisa kiko hivyo, na kuanzia hapo imekuwa sunna kwa ummatu Muhammad na kwa Waislamu wote kwa ujumla kuchinja. Ndugu zangu, ala fadahu ayuha almuslimun fa innaha sunnatu abikum Ibrahim wa sunnatu nabiyikum Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuchinje Waislamu, kwani ibada hii ya kuchinja ni mila ya baba yetu, lakini pia ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi iliyo sahihi, bwana mtume amechinja dhaha bikabshaini amlahaini aqranaini dhabahahuma biyadihi wa samma wa kabbar. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuchinja kondoo wawili walionona wenye mapembe mazuri weupe, kawachinja kwa mkono wake mtukufu, akasema bismillah wallahu akbar. Ndugu zangu, kwa kumalizia, mnyama unayetaka kumchinja hakikisha amefikisha vigezo na masharti ya kisheria, na Walikulli ummatin ja'alna